Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuvunja ukimya kuhusu maandamano ya siku ya kesho ambayo yanayotarajiwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ndiye kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuombwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla ya kwamba aweze kusitisha maandamano yake kupinga serikali ya Kenya. Na Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutaarifu Wakenya kwamba ameweza kujaribu bidii yake kupunguza gharama ya juu ya maisha kama anavyoomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiita wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla kwa idadi kubwa waweze kujitokeza ili waweze kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kauli hii Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuthibitisha ya kwamba ameweza kujaribu kupunguza gharama ya juu ya maisha licha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuendeleza maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na ikumbukwe ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo aliweza kuthibitisha ya kwamba ataweza kuendeleza maandamano yake kama alivyokuwa ameweza kuahidi hapo awali. Ila mtazamaji, kutokana na habari hizi za kuaminika, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Je, ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusitisha maandamano hayo ama ni sawa aweze kuendelea na maandamano hayo? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.